Na ngoma ni kali. Mimi mwenyewe nikamwambia mdogo wangu huko ni nyumbani tutaenda tu. Nenda kwanza katie chupa urudi. Umeona? So I apologize. Lakini pia tukasema sasa nikwambie kitu, tukienda pale tuzungumze na ndugu zetu Sayona. Tusitake kupata kiingilio au pesa kwa mtu yoyote.
Sure.
Tufanye event ambayo mkoa mzima Mtwara utakusanyika na Ngwanda, sijaona, tuimbe mpaka tuchoke. Na hata ukiangalia playlist yangu pale mimi lineup yangu na ngoma 54.
Mambo yaende. Eh. Na nilikuwa nakuja huko Y 54 mzee baba, kama Mtwara unaipendelea hivi.
Hapa ni nyumbani bro. I want to give my heart and my soul. Yaani nataka hapa niimbe mpaka nichanganyikiwe.
Kila muno vena kwa.
Kila mtu vina kwao of course. Kama uhita kwenu wako bado njingape.
Story
Na kama uhita kwa ukaita kwenu wako njingape ndani makona.
hapo tunawaacha hapo. Wengine hawatuelewi.
Kama kangwele wabahami bantwala kwani kwawa. Kama muna kangwele wachungutongola hame pantwala hake kwenu.
Hapo tunawafukuza.
Enda kwenu.
Mzee baba, tunapiga mfumo upi? Tunatumia live band, playback au tunachanganya ili tuwashambulie vizuri?
Yeah, nitashangaa nitafanya live bands, lakini pia nitafanya na playback pia. So inategemea na vibe.
Okay.
Kwa sababu sometimes I want to take them to the club.
Yeah.
Sometimes I want to take them to the room and make them feel the emotion, make them feel like they're having something extra.
Sure.
Sometimes I want to take them to street, I want to inspire them like magoma kama Never Give Up, ngoma kama Tatizo. Sometimes I want to take them to school to show them, to teach them how music it is.
Okay.
Sometimes I want to take them to the street, namaanisha magoma kama Ushamba na vitu kama hivyo. So it's going to be a movie tonight.
Nakuelewa.
Yeah.
Story kuhusiana na Mtwara Town, story kuhusiana na kila muno avena kwao, kuna kitu kile ulikipiga na ile ulitumia katika show yako moja ambayo ilifanyika Dar es Salaam pale Dar Live, au sio? Lakini mara hiyo alipokea vizuri, hasa sisi wakazi wa mikoa ya kusini tulijivunia sana. Tukasema kwa nini mzee asiifanye ile? Kwa nini kutaka kuimalizia ile pale ya, ili kumwenzi pia hata na marehemu?
Kuna story kubwa sana behind that issue. Lakini ningependa tu kumake clear kilichofanyika ni kwamba mi wakati naimba wimbo wa Tongolanga kwenye show yangu niliimba tu kama cover, kwa sababu masuala ya nyimbo hizi bros, na kuna vitu vingi sana, kuna ma copyright, kuna vitu vingi sana wamiliki, huwezi jua. Unaweza kuona kama ni mmiliki ni Tongolanga marehemu, kumbe sio yeye, labda alikuwa anaimba kwenye bendi huko, kuna watu wenye bendi ndio wanakuwa ni wamiliki. Kwa mfano leo, sio kwa ubaya, unaweza kukuta wimbo wa let's say GMO au wa Juma Nature, kumbe mmiliki ni P-Funk.
Yeah.
Ni makubaliano yao, walikubaliana, umeona bana saini hapa poa, wewe ngoma hii nenda kapige show. Kwa mimi ni producer nimetengeneza, basi mimi nitapata tu streams, nitakuwa nauza online fresh fresh poa, usinilipe shilingi 10 poa. Kwa kila kitu kinakuwa na makubaliano yake. Kama ushawahi kusikia, mwaka jana kulikuwa na mgogoro kati ya Professor J na P-Funk. Kwa sababu P-Funk alikuwa anadai ndio mwenye, yes, yeah.
Yeah. Kutumia ile instrument ambayo ilitumika kama soundtrack.
Yeah. So ni makubaliano. Kwa hiyo wakati nafanya ilikuwa kama cover just to appreciate kwamba mimi nimezaliwa kusini na mimi ni mtu wa huko, so nikaimba kama cover, kama watu wanavyoimba nyimbo zangu, unaonaga sehemu tofauti tofauti wanaimba ngoma vitu kama hivyo. Lakini kaniletea matatizo. Kuna baadhi ya mtu ambaye kwenye familia akanishtaki.
Du.
Yeah, akanishtaki akataka nimlipe. Na nadhani tumemaliza hilo swala. Haipiti hata miezi miwili, exclusive nakwambia.
Yeah.
Tumemaliza, nikamaliza, nikamwambia no, mimi I didn't do for business, kwa sababu ningefanya for business na maana ninge record nikaweka kwenye YouTube channel yangu nikauza na vitu kama hivyo. Lakini niliimba kwa sababu ni Makonde, niliimba kama cover ku appreciate, lakini wakati pale unaimba na maana watu personal record, na wakachukua watu waka-upload, kwa sababu wakafungua kesi akasema bana, si watu wamesikiliza, si watu si 800,000, si hivi na hivi, so naomba nilipe.
Na appreciate. Sure.
Akaja mezani nataka lipe milioni 200. Ushaelewa? Hey. So mimi nikajaribu kumuelekeza, nikajaribu kuwa humble, nikajaribu kumuelekeza mwisho wa siku, lakini tukamaliza kile tujamaliza bure. I paid for it. Lipa.
Oh.
Nikamwambia sasa kama tatizo ni hela na unahisi kwamba kwenye wimbo unaweza kuuza, kwa nini usikae tu na mimi ukaniambia sikiza nikwambie kitu kama wewe ni Makonde. Imba hizi nyimbo za Tongolanga watu, kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ananifahamu pia.
Kunjua, sure.
Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata no mount. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala. Tulishakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua, so hata harakati zangu za muziki wakati naanza anaziona. So mimi naamini it's so happy, lakini ndio hivyo bana, binadamu imekuwa hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu huenda kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I never mind, yalopita yamepita, lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe na zitahit na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi.
Sure.
Lakini kwa yes, lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
Ili bendera ya kusini iendelee ku I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hem, zungumza kitu bana na maraia. Hii Safari Radio inasikika kusini mzima, sehemu zote ambazo umeenda. Hem, mwambie kitu kuhusiana na mchongo, the way vile uta happen over there.
Kiukweli kama alivyosema meneja Mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi.
Na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo sasa, mambo sio wanaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound takiwa anze kulia tangu asubuhi, lakini kulikuwa na unyunyunyunyu kidogo, tunamshukuru Mungu.
Eh.
Unyunyu umekata, sasa hivi tuko vizuri.
Ule umekataje wewe benchi la ufundi au?
Mvua ni baraka.
Ah.
Nilikuwa naongea na mzee jana kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kumsindikiza Ibraah kuonana na bi mkubwa wake. So maeneo ya Lukokoda huko, Shitoli, Mauta, tumekuta kuna ukame, yani maji yanauzwa, dumu linauzwa sio 500, dumu moja inauzwa 500.
500 eh.
Ina maana mvua ilivyonyesha, yani watu wameshukuru kama tumekuja na neema, yani mvua ilivyonyesha. Kwa hiyo you can't complain. It's just God's plan.
Yeah, sure.
Ameleta mvua imenyesha, naona bana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu ameikata. Ila tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know.
Ya kutosha.
Lakini yote ni kheri ya Mwenyezi Mungu, ama chochote, ama mambo ya benchi. Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi naamini katika kufanya kazi. Nikwambie kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Natoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Kutoka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara pa usiku. Nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Umeona kama tumechukua kama dakika 5 nilikuwa na rekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala afu anaamka saa 6.
Afu ana chati.
Alafu ana chat yuko Instagram nini na nini.
Afu anataka atoe saa.
Alafu we cannot be the same.
Hawezi.
Kwa mimi naamini ni hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa. Achana mambo kwa mambo ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo 3. Alafu wewe amka saa 8, saa 9 uende kwa mganga ukaloge, unaona atafanikiwa.
No sana.
Haiwezekani.
Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, waambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani kikweli, yani I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa sababu that's my hood. Yani nikiwa na perform pale, naona wale sioni watu baki, naona wote ndugu zangu, watu wa kike wote dada zangu, unaona kabisa yes, that's my sisters, my brothers. Then I feel so happy kuperform hapo kwa sababu that's where I came from, my brother.
Sure.
So yani mimi siwezi kuzungumza sana.
Mara hiyo kutokea tu pale, au sie?
Muziki ndio unazungumza. Yeah.
Bana, limeisha. Mimi nashukuru sana kwa time yenu wazee. Karibuni sana sana sana.
One love, one love, one love, one love.
Sasa. Chopa, kuna la kumalizia lolote lile au tuko tu vizuri?
And na ngoma ni kali. Yaani mwenyewe nikamwambia mdogo wangu huko ni nyumbani tutaenda tu. Nenda kwanza katie chupa urudi. Umeona? So I apologize. Lakini pia tukasema sasa nikwambie kitu, tukienda pale tuzungumze na ndugu zetu Sayona. Tusitake kupata kiingilio au pesa kwa mtu yoyote.
Sure.
Tufanye event ambayo mkoa mzima Mtwara utakusanyika Nangwanda, sijaona, tuimbe mpaka tuchoke. Na tukiangalia playlist yangu pale mimi lineup yangu na ngoma 54.
Mambo yaende. Eh. Na nilikuwa nakuja huko Y 54 mzee baba, kama Mtwara unaipendelea hivi.
Hapa ni nyumbani bro. I want to give my heart and my soul. Yaani nataka hapa niimbe mpaka nichanganyikiwe.
Kila muno vena kwa
Kila mtu vina kwao of course.
story.
Kama uhita kwenu wako bado njinga pe. Na kama uhita kwa ukaita kwenu wako njinga pe. Nani makona?
Hapo tunawaacha hapo. Wengine hawatuelewi.
Kama kangwele wabahami bantwala kwani pawa. Kama muna kangwele wachungutongola hame pantwala hake kwenu.
Hapo tunawafukuza.
Enda kwenu.
Mzee baba, tunapiga mfumo upi? Tunatumia live band, playback au tunachanganya ili tuwashambulie vizuri?
Ndio nitashangaa nitafanya live bands, lakini pia nitafanya.